Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilo ni fungo la kuifunga nyumba, asiingie mwizi wala asiingie adui. Hilo ni fungo la kuifunga nyumba, asiingie mwizi wala asiingie adui katika nyumba yako.
Anaitwa Dkt. Bondia kutoka Pemba au
Kwa ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, utaandika Yasin wal Qur'an al-Hakim innaka lal mursalin ala siratal mustaqim tanzilul aziz rahim lizunaka man darabahu wa hum ghafiluna laqad haqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna inna ja'alna fi anaqihim alala fahiya lil askani fahum mukmahun. Waandika mpaka fahum la yubsiruna. Ukishaandika siku ya Jumamosi saa 12:30 asubuhi, halafu utaandika aya mpaka ya 9 hapo, Yasin mpaka ya 9. Halafu unazitengeneza karatasi tano, unazika kila pembe, pembe ya kwanza, pembe ya pili, pembe ya tatu, pembe ya nne, na moja unazika katikati. Lakini ili iwe nzuri zaidi hii dawa, tafuta na mzizi wa msoo, unaitwa mfunga papweo. Msoo unaokata vipande vitatu vitatu, unatia kila adhima moja hiyo, halafu unaizika katika pembe. Najua wengine wanakwambia ni haramu, wengine wanakwambia ni ushirikina, lakini hiyo ni dawa mujarabu. Sariku au mwizi hatoingia abadan. Au ukitaka ufunge fungo la wachawi, andika hayo maneno hayo unayoyaona, fungo la wachawi, andika ndani ya chungu kipya, unazika katika mlango wako. Basi angalia atakapokuja huyo mchawi atakachokipata hapo. Tara ajabu, wewe mwenyewe utaona ajabu jinsi atakapoteseka mchawi. Sumu sumu, bukum bukum, umio umio, fahumu la yubsiruna wajanna min baini aydihim sada wa min khalfihim sada fashanahu fahum la yubsiruna abada abada. Basi ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, hili ni fungo mujarabu, nimeamua kulitoa, lakini ilikuwa sana mimi nafungia watu kwa 100,000, wanafungia watu kwa 200,000, wanafungia watu kwa 150,000, kwa sababu baadaye ina visomo ili unalisomea tena sura hiyo ya Yasini kila pembe mara saba saba, kwa inakuwa kutia kazi kidogo, lazima vitu vingine utoe, uchukue pesa kidogo kwa sababu ni kazi. Halafu utalifukizia ubani na uvumba na mia tisaila na halititi baada ya kushaandika hizi dawa. Kwa hiyo kwa leo ndio mwisho hapo kutoa tiba.